Habari zenu waandishi wa habari, nafurahi sana uwepo wenu, hamjawahi kunichoka toka kabla wale sijakuwa Masha mpaka sasa hivi nimekuwa Masha, mko na mimi na nafurahi kwa wito wenu ambao mmekuja leo kunisikiliza. Na nafurahi kwa wito wenu waandishi wa habari, hamjawahi kuniacha kabla bado sijakuwa Masha na mpaka sasa nimekuwa Masha, naona TV online zote ziko hapa. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi zenu. Vile vile kuna clip ambayo ilisambaa kama naama, yani nahamishwa na mama nyumba yangu. Lakini pia mimi nilikuwa nafanya maandalizi ya kuhamia kwa Nacharo Ladies Point. Na renew mkataba ambao mkataba wa miaka 2, na nawatangazia wamama wote wa dunia hii, wa Tanzania hii, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, mikoani na vitongoji vote vya hapa Dar es Salaam. Nacharo ni kiboko wa nguo za ndani za wanawake, sidilia nzuri, sidilia zenye quality, zina mikanda mikali kama hii niliyovaa mimi. Watu wote tunatakiwa tukutane hapo kwa Nacharo, ni Sinza kumekucha. Tuna bidhaa zetu nzuri na furushi langu ili hapa ili. Furushi langu ili hapa, nina vitu kibao. Wa Tanzania tunahitaji support yenu tena. Hamjawahi kutuacha na sisi na Nacharo na mimi pia. Yaani nyinyi bila, yani nyinyi wa Tanzania sisi hatuwezi kuwa Nacharo. Tuna bidhaa nzuri sidilia ambazo zina quality nzuri kabisa. Mzigo huu hapa jamani. Kama nilikuwa nahamia kwa Nacharo na maana ili godoro kulibeba ni kigodoro. Si visponge, hivi visponge unajua ni godoro ili hapa la kulalia. Ndio wanatengenezea huko viwandani. Ambaye kigodoro hiki hapa. Nacharo hana ubabaifu, mnamjua. Vile vile shaga zangu nimekuja nazo na maana ya hiki kitanda. Nahamia dukani kwa Nacharo, nitakuwa naishi pale, nalala pale. Yaani ndo nahamia, ndio maana unaona hapa niko na bidhaa zangu zote na ama kwa Nacharo na kuna mikanda. Wale masista du, wale wamama ambao wamezaa kina Nandi, kina nani wote ambao wamejifungua sasa hivi wasanii, nataka tu kuwataarifu tuna mikanda ambayo iko pambe na imejichangamsha, mikanda mizuri kabisa ambaye ukienda mazoezini unavaa, unapiga push up, unakimbia hata ukiwa bichi. Nataka niwaambie wale ndugu zangu wa Uswahilini, wenzangu na mimi huko Kariakoo, wale Watandale, Vingunguti, huko kote tulipotokea, hivi vitu sio kwa ajili ya maslahi queen tu, hata wamama wale wa Uswahilini vitu hapa ni biashara jamani. Haya, Hadija Yusufu uko wapi mama? Eka eka mama. Maana unaziwa la kunishinda mimi. Mzigo huu hapa jamani. Kama nilivyowaambia Nacharo ana ubabaifu. Mzigo huu hapa na ndio leo nahamia kabisa kwa Nacharo.
Habari zenu waandishi wa habari, tunafurahi kwa uwepo wenu, hamjawahi kutuacha kama alivyosema balozi wangu. Naitwa Dasalma, ni msimamizi mkuu wa maduka ya Nacharo. Labda kama mna swali.
Kwanza kabisa kwa sababu mimi ni msichana ambaye ni mtoto. Bei yote nataka simu yangu na message kwa ushahidi zije hapa. Kwanza kabla bado ya kuongea kuhusu Miriam Odemba, nampigia magoti hapa. Bwana. Ona Mariam, maana sio Miriam Odemba, ilikuwa zamani alikuwa msichana, sasa hivi ameshazeeka ni mama. Mariam, shikamoo mama yangu. Mariam Odemba, shikamoo mama, kwa heshima. Alafu tunaendelea kuongea. Tuanzie hapo ndugu mwandishi wa habari. Sasa Mariamu alinitafuta yeye kunipigia simu na kuniambia kwamba Masha, nataka unisaidie video vixen. Akaja na nyumbani kwangu mimi, kafika kabisa Kijitonyama, lakini nyimbo akiwa hajaitoa wala hajaonyesha nyimbo. Umenyelewa? Hajatoa nyimbo wala hajaonyesha nyimbo. Akaniambia nataka wasichana 10. Alivyosema anataka wasichana 10, nikamwambia, nikampa budget ya wasichana 10, akashindwa. Nikamwambia milioni 2. Akashindwa kutoa milioni 2, akasema Masha nisaidie mimi, nikamsaidia tu awape hao wasichana hata milioni. Akawapa hao wasichana milioni. Alivyowapa hao wasichana milioni, akaniambia na wewe uwepo kwenye video. Umeelewa? Mimi nikamwambia kwenye video yako siwezi kuwa, yaani kwanza siwezi kuwa kwenye hiyo video ambayo ya huyo msichana. Cha kwanza. Kwa sababu muda wote yeye anamtukana bosi wangu Diamond. Anachambana, yani muda wote mara anasema yeye ndio star kuliko Diamond. Sasa sawa, Diamond amekuja kile amekushinda. Yaani una maendeleo gani tunataka kujua? Una maendeleo gani Mariam, da Mariam? Na nyimbo yako ipi? Maana chati zote zipo. Hakuna nyimbo alotuma. Na ile nyimbo ni ya zamani ambayo kila mtu anaweza akakopi. Huo ni ukweli. Sasa hayo mambo yako Mariamu kuja kunitafuta tafuta kunichokonoa, ndugu yangu, unanijua.
Yaani naomba ukae kwa kutulia tena huko.
Yes, anasema amekulipa. Wewe alikupa hela.
Hajanilipa, amenipa nilisahau. Amenipa tena nimesahau ndio kubwa waandishi wa habari. Mariamu ameniambia niende nikamsapoti. Amenikaja akanifuata saluni niko na watu, kanipa 50,000. Mimi natumia Alphard na gari yangu iko hapo chini Alphard. Mafuta ya sasa hivi yamepanda, ananipa mimi mafuta 50,000. Mafuta 50,000 hapo hapo amepanda juu, ananiambia Masha, katika ile 50,000 naomba 20,000 nikaeke mafuta. Gari yangu imeisha mafuta na gari kweli lizima. Tukamtuma bodaboda mafuta kuni kweli, yani ndio yeye ndio kwini anakwambia. Sasa mafuta tumemtuma bodaboda kwenye kidumu kijaloni, mafuta tumeenda kununua ya 10,000 10,000 kaenda kuongeza. Sasa yeye unakuniambia yeye anataka kuongea na nini na Gigy? Maana kama nyimbo si ya kwetu ni sheria, ya kwake inaitwa sijui ni nini. Na hiyo swala la wema kila mtu anaimba. Alafu isitoshe mimi sio mdogo wako, mimi ni mwanao unanizaa. Wewe ni mama umeshazeeka, na acha kumuongelea bosi wangu Diamond. Muda wote unamsema Diamond, afu mimi mtu anamsema kwanza anajisahau. Amekuja nyumbani, huyo huyo nyumba aloingia ndio Diamond analipa kodi. Sasa mimi nawezaje kumsupport mtu kama huyo? Muda ambaye muda wote unamsema Diamond. Diamond ameshavuka. Kama unatafuta kiki za kutaka kutrend ili unaona tu ukimtaja Diamond. Kwa mimi Diamond nimemwona anapenda kuongelewa. Anataka tu yani anatafuta kiki, sababu anatafuta kiki kwetu. Kwa BFF wangu Gigy, na Gigy amemkomesha. Kamwekea mwana ukome. Huu ni mtiha. Si mnanielewa? Kwa hiyo sasa kama unaanza Miliamu, acha. Na kama umezoea basi koma. Habari zenu waandishi wa habari, nafurahi sana uwepo wenu, hamjawahi kunichoka. Toka kabla wale sijakuwa Masha mpaka sasa hivi nimekuwa Masha, mko na mimi, na nafurahi kwa wito wenu ambao mmekuja leo kunisikiliza. Na ninafurahi kwa wito wenu waandishi wa habari, hamjawahi kuniacha kabla bado sijakuwa Masha na mpaka sasa nimekuwa Masha, naona TV online zote ziko hapa. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi zenu. Vile vile kuna clip ambayo ilisambaa kama naama, yani nahamishwa na mama nyumba yangu. Lakini pia mimi nilikuwa nafanya maandalizi ya kuhamia kwa Nacharo Ladies Point. Na renew mkataba ambao mkataba wa miaka 2, na nawatangazia wamama wote wa dunia hii, wa Tanzania hii, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, mikoani na vitongoji vote vya hapa Dar es Salaam. Nacharo ni kiboko wa nguo za ndani za wanawake, sidilia nzuri, sidilia zenye quality, zina mikanda mikali kama hii nilovaa mimi. Watu wote tunatakiwa tukutane hapo kwa Nacharo, ni Sinza kumekucha. Tuna bidhaa zetu nzuri na furushi langu ili hapa ili. Furushi langu ili hapa, nina vitu kibao. Wa Tanzania tunahitaji support yenu tena. Hamjawahi kutuacha na sisi na Nacharo na mimi pia. Yaani nyinyi bila, yani nyinyi wa Tanzania sisi hatuwezi kuwa Nacharo.